Kwa majina mimi naitwa Vivoliva Uria Show, ni consultant na ni mshauri katika eneo la usimamizi na management ya maafa. Na niko hapa kwa niaba ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, ambao waliniita kwa ajili ya kufanya hii kazi ya kufanya training au mafunzo kwa wafanyakazi wa Tanzania Post Corporation TPC, shirika la Posta Tanzania nchi nzima, na tumekusanyika hapa Dodoma kwa muda wa siku 3, na katika hizi siku 3 tumejifunza mambo ambayo ni makuu na mazuri kabisa. Shirika la Posta ni shirika ambalo liko Tanzania, lina mitandao katika kila mkoa na wanafanya kazi nzuri sana. Wamejikita pia katika maeneo mbalimbali ya wilaya. Na kwa umuhimu na lengo la haya mafunzo ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo wa wafanyakazi wa Posta au Tanzania Post Operators katika maeneo ya kujikinga, kupunguza, kujiandaa na kukabiliana na mambo ya maafa katika shirika la Posta. Tunajua kabisa katika shirika la Posta wanaangalia vitu vikuu vitatu, wanaangalia people, wanaangalia product, wanaangalia property. Katika utekelezaji wa kazi zao za kila siku katika people, product na property, ni muhimu sana kupata mafunzo ya jinsi ya kuweza kujikinga, kujiandaa na kukabiliana na mambo ya maafa Tanzania. Hivyo basi katika hii muda wa siku 3 tumeweza kukaa kwa pamoja tukaelewa ya kwamba hawa watu ni watu ambao ni lazima waweze kuingizwa katika majukwaa mbalimbali ya Disaster Risk Management platforms kwa Tanzania chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, ambao ni waratibu wa usimamizi wa maafa nchi nzima. Na hivyo basi mambo ambayo tumeweza kuyafanya kwenda mbele, wameweza kuandaa mpango wao wa Disaster Risk Management Plan ambao upo ambao ni draft, lakini tunaamini baada ya mafunzo tutaenda kuboresha na kuwa mpango ambao uko very comprehensive, utakuwa umeshiba mambo mbalimbali ya kitaalamu kwa ajili ya washirika na kwa ajili ya washirika, wafanyakazi na watoa huduma wa shirika la Posta Tanzania. Ratiba ya mafunzo haya ilikuwa inajumuisha wakufunzi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya utaalamu. Kwanza kabisa tulikuwa tuna Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, ambao ndio waratibu wa maafa nchi nzima. Tuliwaomba wawe nasi kwa ajili ya kuanza kutoa miongozo ya kitaifa ili wafanyakazi wa Posta au Tanzania Post Operators pamoja na management na uongozi mzima wa Posta waweze kufahamu ya kwamba wanafanya haya mafunzo kisheria kabisa. Yaani hawajafanya tu kwa sababu wamejisikia wakapata pesa kutoka kwa mfadhili. Hapana, walifanya ni sehemu ya kwamba wanafanya kwa ajili ya kutekeleza maadhimio na malengo ya kitaifa. Kwa hiyo tulikuwa na watu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa, ambao walikuja kwa ajili ya kutoa miongozo ya kitaifa, kueleza sheria iliyopo ya mwaka jana mwaka 2022 namba 6, lakini pia kuna mkakati wa Ofisi ya Waziri Mkuu wa usimamizi wa maafa ambao umeanza mwaka 2022 unaishia mwaka 2027, lakini pia kuna sera ya mwaka 2004 na kuna miongozo mbalimbali ya kitaifa katika maeneo ya kujiandaa na kukabiliana na mambo ya maafa, lakini pia kuna miongozo kwa ajili ya kuna mwongozo na mkakati kwa ajili ya mambo katika eneo la mawasiliano, lakini pia wana kitengo kikubwa sana cha Emergency Operations Center ambacho kiko Dodoma. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wa shirika la Posta kuelewa haya mambo ili waweze wakati wanafanya maandalizi yao ya ndani waweze kuakisi kitu ambacho taifa tayari imeshakiandaa ili waweze kuwa wanasomana na kufanya kazi kwa wepesi zaidi. Mafunzo haya yamefanikishwa chini ya ufadhili wa UPU, Universal Postal Union, shirika la Posta Tanzania pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa waliandika mradi kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya hii training, mafunzo haya, na pia kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kujiandaa na kukabiliana na mambo ya maafa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana Ofisi ya Waziri Mkuu, Idara ya Maafa kwa kuwajengea uwezo, kwa kuwapatia uwezo watu wa shirika la Posta kwa ajili ya kuandika mradi huu, lakini pia wale ambao ni wadau wetu wakubwa UPU ambao waliweza kuhakikisha kwamba wanafanikisha upatikanaji wa hizi fedha ili hili lengo la ule mradi uweze kufanikisha. Tunawashukuru sana, lakini pia tunapenda kuitisha kama kuita wito kwa ajili ya wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi na shirika la Posta waendelee kuwapa support, waendelee kuwapa mashirikiano ili shirika la Posta liendelee kuwa imara wakati wote, wakati wa kabla maafa na baada ya maafa, ili zile huduma muhimu ambazo zinafikia watu wote Tanzania na nje ya nchi ziweze kufika kwa wakati bila kuwa na vihatarishi vyovyote na kwa usalama zaidi.